Kwa uhalisia wenyewe sijaona unyanyasaji kwa sababu baada ya mfumuko huo wale wenye duara wenyewe wanachama wa duara nadhani waliendelea kulimiliki mpaka wakafanikiwa na kuuza kwa wadau wafanyabiashara wa hapa wa dhahabu, waliwauzia shifti za wanachama wao ili wakawapa muda wapige kwa siku, wakapewa pesa. Kwa maana yake walipata haki ambayo walikuwa wanaihitaji kwa maelewano ya kwao na wale wafanyabiashara. Kwao nadhani unyanyasaji haukupatikana, wamefanya kazi walionunua shifti kwa uzuri kabisa, na wanachama kwa kuridhika kwamba wameuza wanachama wao kwa muda ili baadaye waendelee na kazi kwenye shapo lao la duara. Gawio ambalo ni la kwanza kidogo wale wamiliki wa rashi nadhani walizalisha sana, lakini gawio la lililofuatia kwa sababu walipata kiasi kidogo, basi wametugawia shilingi milioni 2. Kwa sasa bado changamoto vile vile pale maduara, kwa sababu yalikuwa ya zamani, kwa hiyo yalikuwa na uhitaji wa ukarabati kwa maana ya ufungaji. Kwa hiyo bado wanaendelea na mchakato wa ufungaji, pindi watakapokuwa wamemaliza ufungaji, nadhani wanaendelea na kazi ili kusubiri na sisi sasa wanafanikishaje uzalishaji wao ili na sisi tuendelee kupata gawio letu pale. Lakini labda nitangulie tu kusema pale nyuma kuna wamiliki waliopata rashi hapo nyuma, wao kwa kweli kupitia miongozo waliokuwa naijua, nadhani na miongozo ya madini ndivyo ilivyo, wao waligoma kabisa kutoa, wakasema labda ni nafasi nyingine, kama tutaendelea kuzalisha tutaangalia mna upungufu wa nini, kama madawati tutawasaidieni, ila kipesa waligoma. Baadaye sasa ule mgodi, kwa sababu migodi yetu ya hapa Nyakagwe si endelevu sana, ukizalisha leo unaweza kukuta kesho haupo. Maana yake ule mgodi ulipozalisha haukumaliza hata wiki ukawa umezima, basi pale tukawa hatukufanikiwa hata kupata gawio kwa kweli.
Kwa jina naitwa Bahati Mabula, mkazi wa Nyakagwe, mkoa wilaya ya Geita vijijini, mkoani Geita. Uwepo huu hii rashi inatusaidia vijana kupata ajira ndogo ndogo. Tunaajiriwa hapo, tunafanya kazi masaa 24, tunatoka shifti, tunapata kipato chetu kinachostahili. Kwa hiyo uwepo huu hii rashi imetusaidia kwa wakati uliotokea.